Na leo niko na shabiki lialia wa Simba MCHOME Mapovu. Bana MCHOME, mambo vipi?
Bana, alhamdulillah tunamshukuru Mungu tumekutana tena.
Yes. Tumekuwa tukikutana mara nyingi sana. Hali ikoje?
Bana, mimi niko vizuri, tunaniona nazidi kupendeza na shine, yani ni shoti. Mimi ndo shabiki wa Simba ninayevaa vizuri.
Yes, na huo ni msemo wako pendwa, umekuwa ukiusema kwamba shabiki lazima avae vizuri.
Shabiki lazima upendeze. Unajua usioneshe mpira kwamba ni kituo cha wahuni. Yaani unapokuwa shabiki sio lazima uwe muhuni, vaa tai, onesha, ipe heshima ligi ya NBC ionekane na mashabiki wenye akili, kwa sababu mimi interview zangu zinaonekana worldwide. Sasa mtu yuko USA anakuonaje umevaa nguo za kuchanika, hujachana hata nywele, hata kama ni jezi basi vaa jezi mpya original, Jayrutty pale support club, maisha yaende vizuri.
E bana MCHOME, wewe umekuwa ukionekana kwamba ni shabiki wa Simba, lakini umekuwa ukiwasifia sana Yanga ambao ni upande wa pili. Weka wazi sasa leo hapa, ni shabiki wa Simba ambaye ana mapenzi na Yanga ama ni shabiki wa Yanga aliyejificha upande wa Simba?
Unajua watu wengi sana kweli hapa waga inawachanganya sana, na ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaleta mgogoro baina ya mimi na mashabiki wenzangu. Mgogoro kweli kweli, kwamba kwa nini wewe unapenda kwenda kuangalia, lakini wanaojua mpira wananielewa kwamba MCHOME ni kiasi gani naisaidia timu ya Simba. Mimi ninavyoenda vile kwenye mechi za Yanga, naendaga na sababu tatu tu za msingi. Kwanza naenda kuangalia burudani. Unajua mechi za Simba zina consistency. Hazina consistency.
Consistency.
Yani leo inaweza kucheza vizuri, kesho ukienda kuiangalia ndio ile Simba kweli iliyocheza na Namungo au iliyocheza na Fountain Gate. Kwa sababu iangalie Simba iliyocheza na Gaborone na Simba iliyocheza na Fountain Gate ni Simba mbili tofauti. Iangalie Gaborone ilivyocheza kwa Mkapa, iangalie na Simba ilivyocheza kwa Mkapa dhidi ya Namungo au Fountain Gate, ni Simba mbili. Imekuwa ni timu ambayo haitoi consistency, na ndio maana mimi kwenda mara nyingi na kuaga ni ngumu, kwa sababu kuna baadhi ya mechi za Simba unaona kabisa hii mechi tumewadhulumu. Sasa mimi nakuja kwa ni Musa anapata, unajua Musa anataka vijana tuwe na moyo wa huruma, tuje tutakasike. Sasa unakuta unakuja kutubu dhambi, unaenda kutenda dhambi zingine. Naambia hapana, mimi naenda kwenye mechi za Yanga angalau zinachezwa vile mimi ninavyoishi, mpinzani anafungwa kihalali. Unamwona Yanga sare, kama ni mechi ana deserve kupata sare, unamwona anapata sare. Simba ikifanya vibaya, unagi interview zangu Sheikh, najenga kwamba tumefeli hapa na siwafichi, mimi ni kipenzi. Mimi nikikutana na mashabiki wa Simba wanaomba selfie. Achana na comment ndugu yangu, comment zitakupotea. Uhalisia ukisoma comment unapotea. Kwa sababu unakutana mtu ana comment anaamua tu labda ni comment kitu ambacho watu wengi watalike au atakijibu in negative way, ana comment ili apate ile reply, kwa sababu sasa hivi social media imekuwa ni sehemu ya kutafuta trending. Lakini all in all, yule anaye comment akikutana na mimi ananiambia mwanangu MCHOME sikupendi, sema fresh, naomba selfie. Sio, unanielewa?
Sasa hapo wanakuwa wanaomba self kutokana na umaarufu wako ama wanaomba self kutokana na kwamba unaikosoa Simba?
Yani anachozungumza sio moyo wake unachofeel. Yani kwa ndani ananikubali, lakini kwa nje kwa sababu sikavaa jezi atafanyaje? Lakini mimi ndio shabiki nayeongozwa kuomba picha na mashabiki wa Simba. Wananikubali sana. Wananiambia mwanangu, wewe unatokoa. Kuna kisa kimoja nilikitoa kwamba niliwahi kuwatetea mashabiki wa Simba wakapanda ndege.
Ndio.
Kwenye mechi ilikuwa ya naisi ya South Africa ile. Walikaa kwenye ndege wanasema wallahi huyu MCHOME bila huyu tusingepanda ndege. Kwa sababu mimi nilisema viongozi mnashindwa kuchukua hata mashabiki watano, mnachukua wachambuzi. Wakati ndege imetolewa na serikali, ndege ni ya bure. Nilivyosema vile, ile clip yangu mashabiki wa Simba wakaichukua wakawatumia viongozi. Akatokea Azim Dewji akajitolea tiketi 10 za mashabiki wakaenda. Wako kwenye ndege wananishukuru. Unaona hapo? Sasa shabiki kama huyo akikusikia tu anakusema vibaya, usoni ataunga mada, lakini moyo unamsuta kwamba nishawahi kupanda ndege kwa ajili ya MCHOME. Kwa hiyo
Sawa, tuizungumzie Simba yako. Simba umeiona mwanzoni wa ligi namna ambavyo inacheza. Kocha ameondoka, kocha aliyopo. Unaiona Simba namna ambavyo ina perform. Kwa uchache tu, unaiona Simba ikielekea wapi?
Simba ni ile ile iko garage, kwa sababu timu tunazocheza nazo ni timu ndogo. Simba kwenye timu ndogo mwanangu, huyo PSG mwenyewe anasubiri. Kwenye timu ndogo yani vibaya vibaya mno.
Inaupiga mwingi.
Yani utasema jamani huyu Joshua Mutale au Lamine Yamal. Yaani unamwona kabisa kama Joshua Mutale au Dembele huyu. Sio, unanielewa?
Yeah.
Lakini mweke kwenye timu ngumu, kwenye Gaborone ulimuona Mutale.
Nilimuona.
Kacheza kama alivyocheza na Fountain Gate au alivyocheza na Namungo, tofauti.
Tofauti.
Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba tuna wachezaji wanawaka kwenye mechi ndogo ndogo. Ndio maana mimi sinaga pressure. Wanaonitukana kwa hizi mechi mbili nawaambia tunywe maji. Kwa sababu hizo mechi za kwa Mkapa, kuna mechi ambazo viwanja viruhusu 1-2. 1-2 zile inakuwa hamna. Na kwa kuwa sisi mpira wetu ni wa short pieces, viwanja vya mkoani tunawini, lakini ubingwa wa Simba hausababishwi na mechi za mikoani. Yanga ndo anatunyima ubingwa.
Yanga ndo anawanyima.
Ubingwa kwa sababu Yanga akija kwetu anachukua alama 6. Kila akija kwetu anachukua alama 6, na hili ndo linatuumiza wana Simba. Kwa nini
Lakini msimu huu bado mechi mbili.
atachukua alama 6 Yanga?
Hata kwa msimu huu
Yaani msimu huu anachukua alama 6 mezani anachukua. Tena Yanga iko hivi, wale walivyo wanapanga hadi muda wa kutufunga. Wanatujua Simba haina fitness kwa sababu hivyo ushaona hata video hata moja ya mchezaji labda yuko gym private. Mchezaji wa Simba kwamba niko gym private nafanya mazoezi kama walivyo wa Yanga.
nadhani nishaona ya Elie Mpanzu.
Yuko gym private kwa labda kwa mwalimu anafanya mazoezi. Mi sijaiona ya Mpanzu, utaiona ya Shabalala, utaona Pacome, utaona wakina Mzize, wakina nani. Wachezaji wa Simba muda mwingi wanatumia ku relax kuliko kufanya mazoezi. Na ndio maana timu inakata upepo. Na Hemedi Morocco hii kitu alizungumza. Sasa kocha mkubwa kama Hemedi Morocco akamwambia ile timu haina maelewano, wachezaji wanakata upepo. Kwa hiyo ina maana inabidi dakika 45 uingize wengine sasa. Sasa utaona aliyetoka ndo Mpanzu, anaingia nani? Neo Maema. Maema anaweza akafiti nafasi ya Mpanzu. Unaona ni swala aliwezekana. Lakini kuna uwezekano yule Mpanzu tukampa mazoezi akaja kuwa bora zaidi ya vile alivyo. Lakini sasa hivi Mpanzu unaona tayari kiwango kimeshuka.
Tatizo ni nini kwa Mpanzu? Ni kwamba afanye hayo mazoezi ambayo anapaswa kufanya ama kuna mgogoro binafsi ambao ako nao moyoni?
Mpanzu ana relax muda mwingi. Unajua Mpanzu ashakuwa maarufu, na kama unavyojua Tanzania, especially Dar es Salaam, kuna wanawake warembo. Lakini kwa taarifa nilizonazo za ndani zinasema Mpanzu yuko na DJ. Kuna mwanadada DJ yuko naye. Sasa DJ, huyo mwanadada ni DJ.
DJ yupi wa Simba?
Sasa na kama unavyojua na michezo na mahusiano ni vitu ambavyo haviingiliani. Yaani mchezaji mpira ukiwa unatumia muda mwingi kwenye mahusiano, kiwango cha mpira kinashuka.